Nataka kuendelesha tena kuzungumza juu ya vita vya kiroho, kwa sababu hakuna askari yeyote ambaye anaweza enda kwa vita bila silaha, na silaha ya Mkristo ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuzipinga hila za ule mwovu Shetani. Wakati Mkristo havai silaha zote za kupigana vita hii, lazima asiende kupigana vita hii, kwa sababu ni vita ya rohoni, ni vita ambayo tunapigana tukiwa ndani ya roho. Tena lazima tuwe tumevaa silaha zote za rohoni, kwa sababu wale tunaowapigana nao ni wale ambao pia ni wa rohoni. Mujina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linapotueleza vitu kama na hivi, lazima utumie uwezo wote Mungu aliokupa ili uweze kumshinda Ibilisi na watu wake. Wao wako ndani ya roho, lazima uwe ndani ya roho. Hawasinzii, hawalali usiku na mchana, wiki yote, mwezi wote, mwaka wote, wao hawalali, sisi tunalala. Na kuna wakati kati yetu kuna wale ambao wanalala hata na kuomba hawaombi, lakini adui tunayepigana na yeye, yeye hasinzii. Wako tayari wakikuchunguza wakati wote, akiangalia hali yako yote, gisi ulitembea mchana, gisi ulilala usiku, anaangalia mahali ambapo munalala. Ni adui ambaye anatumika ndani ya roho, na kazi yake yeye ni kuharibu, kuiba na kuua. Hizo ndizo mission tatu Ibilisi alionayo na watu wake. Na kwa ajili ya hiyo, wewe unanisikiliza kwa wakati huu, pigana vita ya kweli, kwa sababu tunaposikiliza yale ambao wahubiri wanatuhubiri, yale ambayo wana wa Mungu waliojifunza na wakaelewa wanavyofundisha nao, tukumbuke kama maandiko yanatufundisha kwamba yule ambaye anayepigana na sisi si binadamu, ni nguvu za ulimwengu wa giza ni ambazo zinatumika rohoni. Na ndiyo maana maandiko yanatuonyesha waziwazi ya kwamba watu wa Mungu, nataka tuelewane vizuri, tuelewane sana juu ya vita hii ya rohoni ambayo ninayozungumzia mahali hapa. Tuelewane sana, Kwa sababu tusipoelewana vizuri mahali hapa, tunaweza kuzungumuza miaka na miaka na miaka, na tunawaacha watu wetu kuangamia katika ulimwengu huu. Lakini wakati ule tunapofundisha ukweli wa neno la Mungu, kuwafundisha watu kujua jinsi ya kutembea ndani ya ulimwengu huu kwa wakati wamemwamini Yesu Kristo. Kwa sababu kumwamini Yesu Kristo si kusema tuanze kulala kwa sababu Yesu atafanya yote juu yetu. Hapana. Tunajua kwamba Yesu Kristo alitufilia msalabani. Tunajua kwamba anatuhangaikia sana. Lakini sasa uelewe ya kwamba sisi pia tulipewa majukumu haya ya kufanya yale tuliyoagizwa kufanya. Na yale tuliyoagizwa kufanya ni kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunaposoma katika kitabu cha Biblia, maandiko yanatueleza ya kwamba hata kama tunaendeka kimwili, lakini vita vyetu sisi hatuvipigane kimwili, kwa sababu vita tunazopigana ni za kiuweza wa kimungu. Na maandiko yanatuonyesha kwamba yale yote yanayoinuka juu ya elimu ya Mungu, sisi tunaharibu hayo. Na lazima tuhakikishe tunaweka neno la Mungu kwa kila fikira ya binadamu, ili waweze kuamini nguvu za Mungu. Na kwa sababu ya hayo, lazima kila mtu aelewe ya kwamba si majukumu ya wahubiri peke yao, si majukumu ya maaskofu peke yao, si majukumu ya maaposto peke yao, si majukumu ya wachungaji mbalimbali peke yao, bali haya yote ni juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo wote ambao waliofundishwa kweli kweli, kwa sababu wakati tunafundisha wanafunzi, lazima wanafunzi nao wakomaa, na wanafunzi wakishakomaa nao hufundisha wengine na kukomaa na kuenda mahali pengine kupeleka injili hii, injili ya amani ya Yesu Kristo kila mahali, kwa sababu tuliambiwa ya kwamba tuwafundishe wanafunzi wa Yesu Kristo mataifa yote, tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na wanafunzi huwafundisha wanafunzi wengine. Wakati Yesu Kristo alifundisha mitume kwa wanafunzi wake, nao walifundisha wanafunzi wengine wengi, na hadi leo sisi tunafundishwa kama wanafunzi. Lakini kati yetu kuna wale ambao wanafundishwa kama wanafunzi, lakini sasa wanaharibu hii sistemi ya kimungu ya ambayo tuliambiwa kuwafundisha mataifa wote kuwa wanafunzi, kwa sababu wote wale ambao Yesu alifundisha waliitwa wanafunzi.
Vyeo hivi munavyoona leo havikufanye wewe kutokuwa mwanafunzi, kwa sababu sote ni wanafunzi hadi leo. Na ndio maana kila mwanafunzi huanza kwa mwanzo na kukomaa polepole na kufika kwa kiwango cha kufundisha wengine, na wanajua kupigana vita sawasawa kufuatana na neno la Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wakati ule sisi tunamtii Mungu na tunaonekana tunamheshimu Mungu Baba kwa maneno yetu na kwa matendo yetu, kwa mienendo yetu na kwa mafikara yetu, tukimupinga yule ibilisi, yeye hutukimbia, kwa sababu ni maandiko. Tukisha kuwa tumeelewa ya kwamba Baba akitueleza fanya hiki na tukikifanya tukijua kwamba kitafanyika hivyo hivyo, lazima na iwe hivyo hivyo. Na ndiyo maana wakati tunawafundisha wanafunzi lazima wasikilize kwa makini, kwa sababu yale tunayafundisha si mafundisho yetu ya kibinadamu, bali ni mafundisho ya kimungu. Ushindi tunaopata tunaupata kwa utiifu. Wakati tunatii neno la Mungu, wakati tunatii wale wanaotufundisha, wakati tunatii mafundisho tuliyofundishwa, tunamkemea adui naye anatukimbia. Yakobo ametueleza yote, kwa sababu katika hicho kitabu tunasikia kwamba adui yetu ule Ibilisi, yeye huzunguka zunguka kama simba akimtafuta mtu amumeze. Tunasikia ya kwamba mishoni yake ni tatu: kuharibu, kuiba na kuua. Na tunaporudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, ni amri iliyotolewa na Mungu peke yake ya kwamba lazima tuchungane, sisi tuwe macho, tukimwona mbele tumharibu, na tusipokuwa macho, yeye akituona mbele anatudunga visingino. Na ndio maana tunafundisha haya mafundisho sana, ili yaweze kuelewesha kwamba watu wengi wanapoteza neema yao, wanapoteza bahati yao, wanapoteza baraka zao kwa sababu ya kulala sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya dunia sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya raha sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya vitu vya kesho sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya maisha sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya yale ambayo tunayoita urithi kwa watoto wetu. Jameni, tuwe macho, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameisha kupoteza hii neema na wakaenda kuzimu kwa sababu ya haya yote nimemaliza kutaja. Kuna wale wote ambao wanasikiliza neno, na tunapofundisha neno tuelewe ya kwamba neno tunalifundisha ni neno la Mungu. Na ndiyo maana wakati Mungu anakuamsha usiku, amuka uombe. Wakati Mungu anakuamsha usiku, sikiliza kwanza.
Wakati unaamusha usiku, kuwa na muda kidogo. Saa zingine Mungu anataka zungumza na wewe. Kuwa na muda ya kutafakari, usianze kutafuta kulala hapo hapo. Kila mtu ambaye anasikiliza kwa wakati huu, jua ya kwamba Mungu ni hivi anavyotumika. Mungu anatumika kwa hesabu za rohoni, na kuelewa hesabu hizi za rohoni lazima tusome neno ndani ya roho ili tuweze kujua hesabu za Mungu, kwa sababu zake ni za rohoni, na anavyotumika, anatumika ndani ya neno lake, na ndani ya neno lake muna uzima, ndani ya neno lake muna kifo, na ndani ya neno lake muna baraka, ndani ya neno lake muna laana, ndani ya neno lake muna mafundisho mengi ya kumfanya mtu kuangalia mbali. Muna baraka nyingi za rohoni kama karama za rohoni, miujiza, muna ndoto, muna uponyaji, muna maono, muna kutabiri, muna vitu vingi sana ambavyo tukienenda katika roho na sisi hufikia mahali pale Mungu anapotaka tufikie, kwa sababu yeye vyake ni vya rohoni, na tunapotaka kuvijua zaidi lazima tuweze kuingia ndani ya Biblia, kwa sababu na vitu vyote ndani ya Biblia muna yale ambaye anaweza kukufanya wewe kuwa maskini. Ndani ya Biblia kuna vile ambavyo vinaweza kufanya wewe kuwa tajiri. Ukifuata vinavyokuwa ndani kwa makini na ukiheshimu neno la Mungu, unaweza kutajirika kiroho na kimwili. Ukidharau sana neno hili, wewe unaweza kuwa maskini hata ukiwa na vitu vya ulimwengu, lakini utakuwa uko maskini. Na ndio maana nataka kila mtu kunifuata kwa makini neno hili ninalofundisha, kwa sababu maandiko haya yanatufundisha mengi. Ndiyo maana watu wa Mungu wanaposikiliza neno na kulitii, baraka za Mungu zinashuka na kubadilisha maisha yao. Na ndiyo maana Mungu anawalinda wale wanaomtii, na Mungu anasikiliza maombi ya wale ambao ni waaminifu, wale watakatifu, wale ambao wanamtii kwa kweli na kwa haki, na wale ambao wanaomjua Mungu humtafuta siku kwa siku, kila wakati, kwa sababu unapomtafuta Mungu, unapomkimbilia Mungu, yeye hukulinda. Yeye hukusaidia kwa kila kitu unachokiomba, kwa sababu yeye ndiyo kingo letu, yeye ndiye ngome letu, yeye ndiyo tumaini letu, yeye ndiye wokovu yetu. Wakati wote mitego ya ulimwengu yanakuja, yeye hutusaidia kuruka mitego hii. Na wakati wote kuna kuja vitu vya kutuharibu, yeye hutulinda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka tumtumainie yeye mwenyewe. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, tunaposoma humo tunaangalia zile sheria zake alizoweka mahali hapo, sheria ya kwanza, ya pili, anaonyesha ya kwamba tumuombe mwenyewe, tusiwe na miungu ingine, tuombe Mungu wetu. Lakini tunachanga changa vitu. Kuna wale wanafanya Mungu wao kuwa pesa, wengine wanafanya Mungu wao kuwa vyeo, wengine wanafanya Mungu wao kuwa heshima, wengine wanafanya Mungu wao kuwa kila kitu kile ambacho wanataka kuabudu, kile ambacho wanaabudu ndiye Mungu wao. Lakini wakati unapomwabudu Mungu huu wa mbingu, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, huyu ni tofauti na hivyo vyote tumemaliza vizungumuza, kwa sababu yeye tu ndiye anajua yaliyo mema kwetu na yaliyo mabaya kwetu, na anataka tufuate ile njia ambayo ni nzuri, tena njia ambayo inaelekea kwake na ile njia ambayo iko ndani ya mapenzi yake, kwa sababu yeye anajua yanayokuwa mbele yetu, anajua yale ibilisi anatayarisha mbele zetu, na ndio maana watu wengi hupoteza baraka zao kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Lakini wakati tunasoma neno la Mungu, tunaweka imani yetu yote ndani yake, tunaacha kutumikisha akili zetu, tunaacha kutumikisha ujanja.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe tena. Nataka tuendelee na vita hii, vita vya kiroho, sababu hakuna askari yeyote ambaye anaweza kwenda kwa vita bila silaha, na silaha ya Mkristo ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili la sasa, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Wakati Mkristo havai silaha zake zote ambazo zinatajwa katika neno la Mungu, hawezi weza kupigana hii vita, kwa sababu ni vita ya rohoni, ni vita ambayo tunapigana tukiwa ndani ya roho. Na kupigana hii vita lazima uwe umevaa silaha zote za rohoni, silaha zote za Mungu, ili upate kuzipinga hila zote za Shetani. Mujina la Yesu Kristo, neno la Mungu linapotuelezea vitu kama na hivi, lazima utumie uweza wote Mungu anaokupatia ili uweze kumshinda ibilisi na watu wake. Wao wanapigana vita, wanatupiga vita masaa 24, siku 7 zote, hawapumziki mchana wala usiku. Lakini sisi tunalala usingizi wetu wote. Kuna wakati tunalala na hata na kuomba, bila kuomba hatuombi. Lakini tuelewe ya kwamba muovu yeye na ndiye adui wetu, yeye halali, hasinzii, usiku na mchana anatupiga vita. Wakati unalala sana, kumbuka ya kwamba yeye halali, anaangalia movement yako yote, anaangalia gisi watoto wako wanalala, anaangalia gisi mke wako analala, anaangalia gisi mume wako analala. Yeye kazi yake huja Kwa kuharibu, kuiba na kuua. Na ukisha kufa kifo hicho unaenda kuzimu, na kwenda kuzimu ni kugojea moto wa jehanamu. Pigana vita za kweli. Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3 hadi 5 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali za uwezo wa kimungu kuharibu ngome, tukiangusha mabishano na kila mawazo yanayoinuka juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Nadhani maandiko yanaonyesha waziwazi vita sisi tunayopigana, na wakati maandiko inaonyesha vita tunazopigana, lazima kila mtu aelewe ya kwamba si kazi ya wahubiri wenyewe peke yao, si kazi ya maaskofu peke yao, si kazi ya maaposto peke yao, si kazi ya wachungaji au mareverend peke yao, bali hata wewe mwamini wa kawaida lazima usome maandiko, lazima usome Biblia, ujisomee mwenyewe, lazima upigane vita wewe mwenyewe, lazima utafute Mungu kama wewe mwenyewe, lazima utake kumjua Mungu sana kama wewe mwenyewe, lazima umutumikie Mungu kama wewe mwenyewe bila kutaka wakati yote ile uweze kuwa kama mtoto mdogo. Hakuna mtoto mdogo ambaye hakomai. Ikiwa unataka kubaki mtoto mdogo siku zako za maisha, utakufa uko mdogo, lakini ukitaka kukomaa, utakomaa kama vile mtoto anapozaliwa, ananyonya maziwa ya mama, kisha anaacha maziwa ya mama, anaanza kunywa maziwa ingine, anaacha maziwa ingine, anaanza kunywa chai, na anaanza kula na chakula, na anaanza kutambaa, anaanza kutembea, anaenda shule, anakomaa, anamaliza cheti cha, anapata vyeti vyote kama aliendelesha shule, na kisha anaanza na kazi, na kisha anaoa, na kisha na anakuwa na familia zingine. Ni hivyo ndivyo Mungu alitaka kila mwanadamu kwa hii dunia aweze kusoma vizuri, kama vile Yesu alisema tuweze kuwasomesha wote wawe wanafunzi wake, na wanafunzi wa Yesu wanajua jinsi ya kukomaa, wanaendelesha kazi hiyo ya kusoma, lakini wanakomaa, hawabaki watoto wadogo. Vita hii wanaipigana sawa sawa, na wanafundisha wengine kupigana hii vita sawa sawa, na wengine wanafundisha wengine kupigana hii vita sawa sawa. Yakobo sura ya 4 mstari wake wa 7 inasema, basi mutiini Mungu, mupingeni shetani naye atawakimbia. Wakati ule sisi tunamtii Mungu, na wakati tunaonekana tunamheshimu Baba kwa maneno yetu na kwa matendo yetu, kwa mienendo yetu na kwa mafikara yetu, tukimpinga Ibilisi, hakuna wakati wowote wa kupoteza, yeye hutukimbia,
Nataka kuendelesha tena kuzungumza juu ya vita vya kiroho, kwa sababu hakuna askari yeyote Ambaye anaweza enda kwa vita bila silaha.
kwa sababu tumeisha kufanya yale Baba ametueleza kufanya. Kazi ya Mungu ama ushindi tunaopata ni kufuata maagizo ya Mungu wetu polepole, kusikiliza kwa makini na
Na silaha ya Mkristo ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
kufuata vizuri yale ambayo anazungumza, sababu tukifuata vizuri yale ambayo anatueleza, tunaenda kufuatana na mapenzi yake, sisi tunaonekana na ushindi, na ushindi huu tunaupata kwa utiifu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho.
wakati tunatii neno la Mungu na tunalitumia sawa sawa na kufuatana na vile tulivyoambiwa, Ibilisi tunampinga na anakimbia.
Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuzipinga hila za ule mwovu Shetani. Wakati Mkristo havai silaha zote
Yakobo wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 8, iweni na kiasi, kuwa macho.
za kupigana vita hii, lazima asiende pigana vita hii, kwa sababu ni vita ya rohoni,
Adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu amumeze.
ni vita ambayo tunapigana tukiwa ndani ya roho.
Tunasikia kwamba haya yanaturudisha tena kwa mwanzo,
Tena lazima tuwe tumevaa silaha zote za rohoni, kwa sababu wale tunaowapigana nao
mahali pale Ibilisi na watoto wake walipewa neno
ni wale ambao pia ni wa rohoni.
ya kutuharibu sisi.
Mu jina la Yesu Kristo.
Na hapa tunasikia kwamba sisi tena tuwe macho, asije akatuharibu, kwa sababu yeye anazunguka zunguka tu kama simba angurumaye akitafuta mtu amumeze.
Neno la Mungu linapotueleza vitu kama na hivi, lazima utumie uweza wote Mungu aliokupa ili uweze kumshinda Ibilisi na watu wake.
Hatafuti wanyama, hatafuti majani, hatafuti samaki, lakini yeye kazi yake anatafuta mtu ili amumeze.
Wao wako ndani ya roho, lazima uwe ndani ya roho. Hawasinzii, hawalali usiku na mchana,
Lakini tunaambiwa tuwe macho.
wiki yote, mwezi wote, mwaka wote, wao hawalali, sisi tunalala.
Tutakuwa macho namna gani? Tuache kulala sana, tuache kufikiria juu ya ulimwengu sana, tuache kufikiria juu ya dunia sana, tuache kufikiria juu ya raha sana, tuache kufikiria juu ya vitu vya kesho sana, tuache kufikiria juu ya maisha sana, tuache kufikiria zaidi juu ya yale ambayo tutaachia watoto wetu sana.
Na kuna wakati kati yetu kuna wale ambao wanalala hata na kuomba hawaombi, lakini adui tunayepigana na yeye, yeye hasinzii, wako tayari wakikuchunguza wakati wote, akiangalia hali yako yote, gisi ulitembea mchana, gisi ulilala usiku, anaangalia mahali ambapo munalala.
Tuwe macho. Tumeambiwa tuwe macho. Nani iko macho? Tunaambiwa tuwe macho.
Ni adui ambaye anatumika ndani ya roho,
Nataka mtu aniambie niko macho, kwa sababu kuna yule ambaye Mungu anaamsha usiku na kisha hata amuka aombe, anatafutisha tena usingizi, alale hapo hapo.
na kazi yake yeye ni kuharibu, kuiba na kuua. Hizo ndizo mission
Lakini wakati ule Mungu anatuamsha, inakuwa maana yake ni kusema tuanze kuomba.
tatu Ibilisi aliyonayo na watu wake. Na kwa ajili ya hiyo,
Kuna kitu ambacho anataka tuombee. Unaweza kuamshwa na Mungu
wewe unanisikiliza kwa wakati huu, pigana vita ya kweli,
na hapo Mungu wala anataka kuzungumza na wewe kitu, lakini haongojei.
kwa sababu
Pahali ungojee, unatafuta tena urudie tena ndani ya usingizi, na uyajiuliza kwanza, kwa nini niliamushwa?
tunaposikiliza yale ambao wahubiri wanatuhubiri, yale ambayo wana wa Mungu waliojifunza na wakaelewa wanavyofundisha nao.
Tunaambiwa tuwe macho. Nataka mtu ambaye ananisikiliza ajue kwamba Mungu ana hesabu zake, na sisi kuzielewa lazima tusome neno lake, kwa sababu tusiposoma neno la Mungu hatuwezi jua hesabu za rohoni.
Tukumbuke kama maandiko yanatufundisha kwamba yule ambaye anayepigana na sisi si binadamu, ni nguvu za ulimwengu wa giza ambazo zinatumika rohoni.
Hesabu za rohoni ziko ndani ya neno la Mungu.
Na ndiyo maana maandiko yanatuonyesha waziwazi ya kwamba
Kama ni kuishi, ni neno la Mungu linatupa maisha marefu.
watu wa Mungu,
Kama ni kifo, ni neno la Mungu linatueleza juu ya nini tunakufa.
nataka tuelewane vizuri, tuelewane sana
Kama ni kubarikiwa, ni neno la Mungu linatueleza jinsi ya kubarikiwa.
juu ya vita hii ya rohoni ambayo ninayozungumzia mahali hapa.
Kama ni kupokea baraka za rohoni ama karama za rohoni ama uponyaji ama miujiza ama ndoto ama
Tuelewane sana, kwa sababu tusipoelewana vizuri mahali hapa, tunaweza kuzungumza miaka na miaka na miaka na tunawaacha watu wetu kuangamia katika ulimwengu huu.
maono ama kutabiri yale yote ambayo tunataka kujua yako ndani ya Biblia.
Lakini wakati ule tunapofundisha ukweli wa neno la Mungu, kuwafundisha watu kujua jinsi ya kutembea ndani ya ulimwengu huu kwa wakati wamemwamini Yesu Kristo.
Kama ni kujua kupigana vita ya rohoni ama vita za kiroho, ni ndani ya Biblia, ndani ya neno la Mungu.
Kwa sababu kumwamini Yesu Kristo si kusema tuanze
Tuwe macho, kwa sababu adui yetu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu amumeze.
kulala kwa sababu Yesu atafanya yote juu yetu. Hapana. Tunajua kwamba Yesu Kristo alitufilia msalabani.
Zaburi 91
Tunajua kwamba anatuhangaikia sana. Lakini sasa uelewe ya kwamba
sura yake ya 91 mstari wa kwanza. Yeye akae katika kimbilio lake
sisi pia tulipewa
aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi.
majukumu haya ya kufanya yale tuliyoagizwa kufanya.
Nitamwambia Bwana, kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini.
Na yale tuliyoagizwa kufanya ni kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Kwa maana atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiwo. Atakufunika kwa manyoya yake, na chini ya mbawa zake atapata kimbilio.
Tunaposoma katika kitabu cha Biblia, maandiko yanatueleza ya kwamba hata kama tunaendeka kimwili, lakini vita vyetu sisi hatuvipigane kimwili, kwa sababu vita tunazopigana
Uaminifu wake ni ngao na kingao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
ni za kiuweza wa kimungu.
Wakati wowote ule
Na maandiko yanatuonyesha kwamba yale yote yanayoinuka juu ya elimu ya Mungu, sisi tunaharibu hayo, na lazima tuhakikishe tunaweka neno la Mungu kwa kila fikira ya binadamu, ili waweze kuamini nguvu za Mungu.
tunapojua kwamba kimbilio letu liko ndani ya Mungu, tunapojua kwamba Mungu ndiye uvuli wetu, wakati ule tunajua ya kwamba Mungu wetu ndiye ngome letu, na ndiye tumaini letu, na yeye ndiye wokovu letu.
Na kwa sababu ya hayo,
Hatuwezi kuanguka ndani ya mtego yeyote ile ya mwindaji yeyote ule, wala tauni yote ile ambayo inayoharibu haiwezi kutuharibu.
lazima kila mtu aelewe ya kwamba si majukumu ya wahubiri peke yao, si majukumu ya maaskofu peke yao, si majukumu ya maaposto peke yao, si majukumu ya wachungaji mbalimbali peke yao, bali haya yote ni juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo wote ambao waliofundishwa kweli kweli, kwa sababu wakati tunafundisha wanafunzi, lazima wanafunzi nao wakomaa, na wanafunzi wakishakomaa nao hufundisha wengine na kukomaa na kuenda mahali pengine kupeleka injili hii, injili ya amani ya Yesu Kristo kila mahali, kwa sababu
Wakati tunasoma neno na kulielewa vizuri, wakati tunamjua Mungu vizuri, Mungu gisi anavyotupenda, wakati tunajua Mungu wetu ni nani, kwa nini anatupenda, kwa nini yeye hutulinda, kwa nini hataki mtu wa kutuchokoza, kwa nini anataka tumpende zaidi na kumjua zaidi ili aweze kuwa kingo letu? Kwa nini? Ni swali, ni swali, ni swali. Lakini wale wako ndani ya Mungu hawaogopi tena. Hawawezi ogopa wakati wa giza ndani ya usiku. Hawaogopi wakati mshale yote inaruka ama risasi inaruka. Hawaogopi ya kwamba itawapiga. Pana, kwa sababu anajua analindwa na Mungu, Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu zote.
tuliambiwa ya kwamba tuwafundishe wanafunzi wa Yesu Kristo, mataifa yote tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo,
Hawaogopi kitu chochote. Wakati wanakuwa barabarani, hawaogopi na accident. Yaani wakati ule gari zinagongana ama gari zitaanguka, ajali zozote zile za barabarani hazimkute mutu ule wa Mungu.
na wanafunzi huwafundisha wanafunzi wengine. Wakati Yesu Kristo alifundisha mitume kwa wanafunzi wake, nao walifundisha wanafunzi wengine wengi, na hadi leo sisi tunafundishwa kama wanafunzi.
Mtu wa Mungu hakufi ndani ya vitu kama hivyo, kwa sababu Mungu anamulinda pande zote.
Lakini kati yetu kuna wale ambao wanafundishwa kama wanafunzi, lakini sasa wanaharibu hii sistemi ya kimungu ya ambayo tuliambiwa kuwafundisha mataifa wote kuwa wanafunzi, kwa sababu
Wakati anaingia ndani ya gari hiyo, gari hiyo inalindwa, inatoka, inafika mahali inaenda, kwa sababu gari inalindwa na ufalme wa mbinguni. Haleluya! Mungu anawalinda wale ambao wanaompenda, wale ambao wanaomwogopa, wale ambao wanaogopa dhambi, wale ambao wanajua neno lake, wale ambao Wanaosoma neno na kuliamini, kwa sababu Mungu anataka tumwamini, anataka imani yetu yote tuiweke ndani yake, tuache kuzubaa, tuache kutumikisha akili zetu, tuache kutumikisha ujanja, tuache kutumikisha vyote vile ambavyo tunavyovitumikisha vile ambavyo vinavyotoka ndani ya vichwa vyetu wala ndani ya mawazo ya mili yetu.
wote wale ambao Yesu alifundisha waliitwa wanafunzi. Vyeo hivi leo havikufanya wewe kutokuwa mwanafunzi, kwa sababu sote ni wanafunzi hadi leo. Na ndio maana kila mwanafunzi huanza kwa mwanzo na kukomaa polepole na kufika kwa kiwango cha kufundisha wengine, na wanajua kupigana vita sawasawa kufuatana na neno la Mungu.
Anataka tumtumainie mwenyewe ili aweze kuwa ngao letu.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema,
Luka sura yake ya 10 mstari wa 19.
basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wakati ule sisi tunamtii Mungu na tunaonekana tunamheshimu Mungu Baba kwa maneno yetu na kwa matendo yetu, kwa mienendo yetu na kwa mafikara yetu, tukimupinga yule ibilisi,
Watu wale ambao mnaona wanaogopa kusema juu ya shetani, wanaogopa kusema juu ya pepo chafu, hao watu mwawekee alama ya kuuliza.
yeye hutukimbia, kwa sababu ni maandiko. Tukisha kuwa tumeelewa ya kwamba Baba akitueleza fanya hiki na tukikifanya tukijua kwamba kitafanyika hivyo hivyo, lazima na iwe hivyo hivyo.
Mtu yote anayemwogopa shetani ni wa shetani. Mtu yote anayeogopa pepo chafu ni mpagani, ni mtu ambaye hamjui Mungu. Mtu yote yule ambaye anaogopa kutaja hilo jina la shetani ni kusema na dhambi, kwa sababu anajua ya kwamba akisema kwa huyo shetani, shetani atamupiga.
Na ndiyo maana wakati tunawafundisha wanafunzi lazima wasikilize kwa makini, kwa sababu yale tunayafundisha si mafundisho yetu ya kibinadamu, bali ni mafundisho ya kimungu.
Na ndio maana mnaona watu wengi hawafundishi watu ya kwamba kuna adui na adui wao ni Ibilisi. Wanakuwa wakisema kwa maneno mengine, lakini kusema waseme juu ya shetani hawawezi.
Ushindi tunaopata tunaupata kwa utiifu. Wakati tunatii neno la Mungu, wakati tunatii wale wanaotufundisha, wakati tunatii mafundisho
Lakini neno la Mungu linasema juu ya shetani mara mingi sana. Linamwonyesha ni adui, linamwonyesha ni muongo, linamwonyesha ni nyoka, linamwonyesha ananguruma nguruma kama simba ili amumeze mtu.
tuliyofundishwa, tunamkemea adui naye anatukimbia.
Na tunaambiwa katika kitabu cha Luka 10:19, tunaambiwa, tunapewa amri ya kukanyaga hizo nyoka, ndiyo mashetani hizo, na nge hizo mapepo na watu wa ibilisi wote tukanyage na nguvu zake zote ya ule adui.
Yakobo ametueleza yote, kwa sababu katika hicho kitabu tunasikia kwamba adui yetu ule ibilisi, yeye huzunguka zunguka
Adui ni nani? Ni Ibilisi.
kama simba akimtafuta mtu amumeze.
Wala na hakuna kitu kitatuzuru. Wakati tunafukuza mapepo, msiwe na hofu, mwanze kupapayuka papayuka kwa kuingiliwa hofu.
Tunasikia ya kwamba mishoni yake ni tatu: kuharibu, kuiba na kuua.
Fukuzeni pepo mwa jina la Yesu, zitaenda. Wakati mnaona shetani anawakuja, mfukuzeni mjina la Yesu, ataenda.
Na tunaporudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, ni amri iliyotolewa na Mungu peke yake ya kwamba lazima tuchungane, sisi tuwe macho, tukimwona mbele tumharibu, na tusipokuwa macho, yeye akituona mbele anatudunga visingino.
Msianze kuogopa. Wakati mnaona mchawi anakuja na hirizi zake, anakuja na mapembe, anakuja na vitu vya kuwatishatisha, msiogope, mfukuzeni mjina la Yesu Kristo, ataenda. Wale wote wanaopigana na silaha na ni watu ni wachawi, wale ambao wanaopigana na wanaweza kuwa wanaenda kwa vita na uchawi na hirizi.
Na ndio maana tunafundisha haya mafundisho sana, ili yaweze kuelewesha kwamba watu wengi wanapoteza neema yao, wanapoteza bahati yao, wanapoteza baraka zao kwa sababu ya kulala sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya dunia sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya raha sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya vitu vya kesho sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya maisha sana, kwa sababu ya kufikiria juu ya yale ambayo tunayoita urithi kwa watoto wetu.
Semeni kwa jina la Yesu mtawashinda, mjina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu Kristo peke yake ndilo linafukuza mapepo, kwa sababu ni neno la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ikiwa unajua neno la Mungu, Ibilisi anaogopa hiyo silaha, kwa sababu hiyo ndio silaha, neno la Mungu. Yesu Kristo ni neno la Mungu, silaha ambayo inakatakata mapepo, inakatakata nguvu za shetani, ni jina la Yesu Kristo.
Jameni, tuwe macho, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameisha kupoteza hii neema na wakaenda kuzimu kwa sababu ya haya yote nimemaliza kutaja.
Wakati watu wanagonjwa, ombeni kwa jina la Yesu Kristo, watapona. Wakati mnakutana shida yote, teni jina la Yesu Kristo, mutapata msaada kutoka mbinguni. Wakati unashikwa na magonjwa ya ghafla, usikimbilie hospitalini, omba kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna wale wote ambao wanasikiliza neno,
Ikiwa kweli unamwamini Mungu, Mungu atakuja na atakusaidia hiyo hiyo wakati.
na tunapofundisha neno tuelewe ya kwamba neno tunalifundisha ni neno la Mungu.
Acha tuendelee zungumuza juu ya kupigana hii vita ya rohoni.
Na ndiyo maana wakati Mungu anakuamsha usiku, amuka uombe. Wakati Mungu anakuamsha usiku, sikiliza kwanza.
Wakati unaamusha usiku, kuwa na muda kidogo.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 nasema, kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama imara.
Saa zingine Mungu anataka zungumza na wewe. Kuwa na muda ya kutafakari, usianze kutafuta kulala hapo hapo. Kila mtu ambaye anasikiliza kwa wakati huu, jua ya kwamba Mungu ni hivi anavyotumika.
Wakati mnamaliza kupigana vita,
Mungu anatumika kwa hesabu za rohoni, na kuelewa hesabu hizi za rohoni lazima tusome neno ndani ya roho ili tuweze kujua hesabu za Mungu, kwa sababu zake ni za rohoni, na anavyotumika, anatumika ndani ya neno lake, na ndani ya neno lake muna uzima, ndani ya neno lake muna kifo, na ndani ya neno lake muna baraka, ndani ya neno lake muna laana, ndani ya neno lake muna mafundisho mengi ya kumfanya mtu kuangalia mbali.
mulisha kuwa na silaha zote, tena munaenda kupigana vita. Wakati mnamaliza kupigana vita, simama tena imara. Usianze kusema nimeshinda, imeisha. Pana. Vita ya Mkristu haiishi, vita ya Mkristu haina mwisho. Utapigana, utashimama tena kwa zamu, utapigana, utashimama kwa zamu. Sisi hatupumuziki. Kama vile maadui zetu hawapumuziki na sisi hatupumuziki. Nyinyi ambao mnaopumuzika, jueni ya kwamba mnapoteza muda wenu bure, na ndio wakati Ibilisi huwaiba zamu na kuanza kubomoa bomoa kila mahali.
Muna baraka nyingi za rohoni kama karama za rohoni, miujiza, muna ndoto, muna uponyaji, muna maono, muna
Lakini nawaambieni leo ya kwamba hakuna kupumuzika. Mkristo hapumuziki. Wakati anapigana vita, anashimama tena,
kutabiri, muna vitu vingi sana ambavyo tukienenda
kwa sababu wakati yote ya uovu sisi hupigana.
katika roho na sisi hufikia mahali pale Mungu anapotaka tufikie, kwa sababu yeye vyake ni vya rohoni, na tunapotaka kuvijua zaidi lazima tuweze kuingia ndani ya Biblia, kwa sababu na vitu vyote ndani ya Biblia muna yale ambaye anaweza kukufanya wewe kuwa maskini.
Lakini tujue ya kwamba na wakati ambao kuna uovu lazima tushimame kwa zamu, tukingojea tena kupigana, kwenda vitani. Na wakati yote, narudilia, tunapokuwa barabarani tupigane vita hizi niko nazungumza mahali hapa.
Ndani ya Biblia kuna vile ambavyo vinaweza kufanya wewe kuwa tajiri, ukifuata vinavyokuwa ndani kwa makini na ukiheshimu neno la Mungu, unaweza kutajirika kiroho na kimwili.
Tunapokuwa kazini tupigane vita hizi ambazo nazungumza hapa. Tunapokuwa kwenye shule tupigane vita hizi tunazungumza mahali hapa. Tunapokuwa nyumbani tupigane vita hizi ambazo tunazungumza mahali hapa.
Ukidharau sana neno hili, wewe unaweza kuwa maskini hata ukiwa na vitu vya ulimwengu, lakini utakuwa uko maskini.
Tunapokuwa tunalala ama mbele ya kulala, ama tukiamka usiku, ama tukiamka, tujue kwamba lazima tupigane vita hizi za kiroho ama vita za rohoni.
Na ndio maana nataka kila mtu kunifuata kwa makini neno hili ninalofundisha, kwa sababu maandiko haya yanatufundisha mengi. Ndiyo maana watu wa Mungu wanaposikiliza neno na kulitii, baraka za Mungu zinashuka na kubadilisha maisha yao.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wake wa 7.
Na ndiyo maana Mungu anawalinda wale wanaomtii, na Mungu anasikiliza maombi ya wale ambao ni waaminifu, wale watakatifu, wale ambao wanamtii kwa kweli na kwa haki, na wale ambao wanaomjua Mungu humtafuta siku kwa siku, kila wakati, kwa sababu unapomtafuta Mungu, unapomkimbilia Mungu, yeye
Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja na kukimbia mbele yako kwa njia saba. Kama Mungu akisema neno, yeye ndiye muumba wa vyote. Yeye ndiye anajua yote yanayotokea huku wala kule.
hukulinda. Yeye hukusaidia kwa kila kitu unachokiomba, kwa sababu yeye ndiyo kingo letu, yeye ndiye ngome letu, yeye ndiyo tumaini letu, yeye ndiye wokovu yetu.
Yeye ndiye anajua mwanzo yetu na mwisho yetu. Yeye ndiye anajua kila kitu wakati kitatokea. Yeye ndiye anajua adui pahali atatokea. Anajua njia atatokea ndani.
Wakati wote mitego ya ulimwengu yanakuja, yeye hutusaidia kuruka mitego hii.
Akishasema atakuja kwa njia moja, kisha atakimbia kwa njia saba.
Na wakati wote kunakuja vitu vya kutuharibu, yeye hutulinda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka tumtumainie yeye mwenyewe.
Usimuone adui anakuja, wewe njoo uanze kukimbia kwa hizo njia saba. Ukimbie njia saba na wewe ni mtu mmoja. Lakini kumbuka ya kwamba wewe umeambiwa, umepewa uweza wa kumkanyaga, umepewa uweza
Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, tunaposoma humo tunaangalia zile sheria zake alizoweka mahali hapo, sheria ya kwanza, ya pili, anaonyesha ya kwamba tumuombe mwenyewe, tusiwe na miungu ingine, tuombe Mungu wetu.
ya kushimama wakati umemaliza kupigana vita. Unaonyeshwa ushindi wakati wote, ni ushindi, hakuna wakati haonyeshwa ushindi. Hofu hii ambayo inajaa roho
Lakini tunachanga changa vitu.
inarudisha maisha ya binadamu nyuma sana, kwa sababu mwenye woga Mungu hapendezwi naye.
Kuna wale wanafanya Mungu wao kuwa pesa, wengine wanafanya Mungu wao kuwa vyeo, wengine wanafanya Mungu wao kuwa heshima, wengine wanafanya Mungu wao
Mungu hapendezwi na mtu muoga, mtu hapendezwi na mtu mwenye mashaka, Mungu hapendezwi na mtu ambaye hana imani.
kuwa kila kitu kile ambacho wanataka kuabudu, kile ambacho wanaabudu ndiye Mungu wao.
Kama akisema
Lakini wakati unapomwabudu Mungu huu wa mbingu, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, huyu ni tofauti na hivyo vyote tumemaliza vizungumuza, kwa sababu yeye tu ndiye anajua yaliyo mema kwetu na yaliyo mabaya kwetu, na anataka tufuate ile njia ambayo ni nzuri, tena njia ambayo inaelekea kwake na ile njia ambayo iko ndani ya mapenzi yake, kwa sababu yeye anajua yanayokuwa mbele yetu, anajua yale ibilisi anatayarisha mbele zetu, na ndio maana watu wengi hupoteza baraka zao kwa sababu hawasomi neno la Mungu.
adui zako watakutokea kwa njia moja na tena watakimbia mbele zako kwa njia saba, usiogope. Unapoona adui zako wanakuja, wewe shimama, pigana vita sawa sawa, na uhakikishe ya kwamba uko pamoja na Mungu. Ita jina la Yesu Kristo. Pigana vita sawa sawa na uone watakimbia kwa njia ngapi. Kwa sababu Mungu akisema ni saba ni saba, watakimbia kwa njia saba. Wakorinto wa pili sura ya 10
Lakini wakati tunasoma neno la Mungu, tunaweka imani yetu yote ndani yake, tunaacha kutumikisha akili zetu, tunaacha kutumikisha ujanja.
mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo wa kimungu kuharibu ngome. Silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili. Nyinyi ambao mnajua kuchambana, nyinyi ambao mnajua kupigana makofi, nyinyi ambao mnajua kusema maneno mazito mazito, nyinyi ambao mnashimama kujitetea, kumbukeni ya kwamba silaha zetu haziko za mwili, bali zina uwezo wa kimungu kuharibu ngome. Hawezi kuharibu ngome na maneno, hawezi kuharibu ngome na vitusi, hawezi kuharibu ngome na kofi ama makonde, hawezi kuharibu hizi ngome, hawezi haribu ngome za ibilisi kwa kupigana kimwili. Sisi hatuna silaha hizo za kimwili, hapana. Silaha zetu zina uwezo wa kimungu. Ni kusema ya kwamba sisi wakati tunajua neno tunalitumia, lile neno ambalo tulipewa na Mungu tunalitumia, na wakati tunatumia hilo neno la Mungu linafanya kazi sawa sawa na vile Mungu mwenyewe alikuwa anataka lifanye, kwa sababu ni neno lake. Na kwa ajili ya hayo, wakati tunapoona vitu vibaya vinatokea kwetu, mwanadamu analeta vita mbele zetu, sisi hatupigane kifua kwa kifua, hatukamatane mikono kwa mikono, hatupigane na teke. Hapana. Sisi tunatumia uweza tuliopewa, na wakati tunatumia uweza tuliopewa, kumbuka ya kwamba huyo mtu anayekuja mbele yako anakuja na mapepo, anakuja na nguvu za ibilisi. Kisirani ni mapepo, kiburi ni mapepo, roho hiyo ya kugombana ni mapepo, roho hiyo ya matusi ni pepo zinajaa huyo mtu za kutukanana. Na wakati tunaona mambo kama hayo, sisi tunapashwa kuja na silaha hizi ambazo si za mwili, ambazo zina uwezo wa kimungu, ili kuharibu hizo ngome za huyo muovu ambazo zinatumika ndani ya mtu huyo ambaye anakuja kwetu, kutushambulia kimwili. Na wakati anakuja kimwili, sisi tunajaa silaha za kiroho. Hawezi kusimama mbele zetu tukitumia silaha hizi. Lakini mbele tuzitumie, tunapaswa kuwa tunajua kwanza neno la Mungu. Na kujua neno la Mungu ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama unakubali Roho wa Bwana akuongoze, ni kuacha yale yote unayojifikiria wewe uko. Ikiwa wewe ni msomi, unaacha shule zako huko mbali na wewe. Ikiwa wewe ni tajiri, unaacha mali yako huko na wewe. Unakuja na roho ya kujishusha, roho ya unyonge, roho ya umaskini. Unajishusha sana ili Roho wa Mungu apate nafasi. Na wakati Roho wa Mungu anapata nafasi ndani yako, hata kama uko na vitu gani, utaona hivyo vitu ni kawaida. Hata kama una elimu ya aina gani, una elimu nyingi maishani mwako, elimu hizo utaziacha kwanza, utaona ni kawaida. Utaacha kwanza uongozwe na Roho wa Mungu, kwa sababu maandiko yanatueleza ya kwamba yule ambaye anayeongozwa na Roho wa Mungu ndiye mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu hashindwi vita hizi ambazo nazozizungumuza. Mwana wa Mungu hushinda hizi vita saa kwa saa, dakika kwa dakika, siku kwa siku, mchana kama usiku. Mwana wa Mungu hushimama na kupigana vita na kuzishinda. Na kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tutamshinda Ibilisi kwa ushuhuda wa neno na kwa damu Yesu Kristo. Wakati unashuhudia neno la Mungu, unashuhudia yale Mungu aliyofanya kupitia neno lake, wewe ni una ushindi mbele ya ule adui, na tena umetakaswa kwa damu Yesu Kristo. Si ule Mkristo wa kupigana vita za mwili kila wakati, anaungama, anapigana vita za mwili, ama anaingia ndani ya dhambi, anataka aungame, aende ndani ya dhambi aungame. Mungu afurahishi na watu kama hao, ndio wanaitwa vuguvugu. Mungu anafurahishwa na mtu yule ambaye ana akili timamu, ambaye anamwamini Mungu kwa kweli, anamwamini ya kwamba, anasema kwamba Mungu, nitakuwa wako, nitakufuata milele, nitakufuata wewe mwenyewe, sitahangaika na yale ambayo yako duniani, nitatembea na wewe, nitakutii na nitatii neno lako na nitafanya yale ambayo unayoniagiza nifanye. Ya kwamba haya ambayo nasema ya kwamba lazima neno kwanza liwe limekaa ndani yako, na neno likikaa ndani yako utakuwa huru, kwa sababu utajua ukweli, na unapojua ukweli, ukweli unakufanya kuwa huru. Usitake sana kusaidiwa na wachungaji. Wachungaji wengi nao wanahitaji kusaidika, nao wanahitaji msaada. Ukumbuke ya kwamba sisi sote ni wanadamu na tunahitaji pia maombi ya watu wengine. Sisi ambao tunasoma neno, sisi ambao tunahudumia watu wengine, na sisi ni wahitaji, tunahitaji na sisi kusaidiwa kimaombi, kimashauri na kwa hali na mali. Tunahitaji msaada. Lakini wakati ule hautaki kumtafuta Mungu sana kama wewe, ndio wakati ule utabaki ukitaka msaada Kutoka kwa wachungaji, kutoka kwa watumishi mbalimbali. Lakini tukumbuke ya kwamba si watumishi wote wanaomtumikia Mungu, na kuna wakati utajikuta umekimbilia yule ambaye amemvaa ibilisi na kisha anakumeza, kwa sababu tumesikia kwamba yeye ana hasira kubwa, anazunguka zunguka kama simba ili ampate mtu amumeze. Kuna watumishi ameisha kumeza, ameisha kukua ndani yao na anawatumia ili kumeza watu, lakini tunaambiwa tuwe macho. Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 4 hadi 5. Kwa maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yaani imani yetu. Ni nani anayeushinda ulimwengu isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Imani yetu wakati wote tunaposoma neno la Mungu, lazima tuamini, lazima tujue ya kwamba Mungu alifanya hivi ili tuweze kujua ukweli. Na wakati tuna imani ndani yake, tunapata ushindi. Tunaitwa washindi kwa sababu tumeshinda. Hatuwezi kushinda na hatuna imani. Wakati tunajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na yale yote aliyotufundisha, alitufundisha ili tuweze kujua ukweli na ukweli uweze kutufanya kuwa huru, tutoke ndani ya vifungo, kwa sababu tusipojua ukweli tunafungwa na tunapoteza muda wetu sana. Lakini wakati tunajua ukweli, ukweli unatufungua, tunakuwa huru. Na ndio wakati tunajua kwamba yule ambaye aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Na wakati na huu ulimwengu kushinda, lazima awe na imani, kwa sababu imani ndio inakusaidia kujua kwamba unaweza kutumia neno na hili neno linafanya kitu, kwa sababu ni neno la Mungu. Mungu neno lake likisemewa na mtu yule ambaye ni mwana wake, ambaye iko na imani, ndilo neno linafanya sawa sawa na vile vile linaandikwa ndani ya Biblia. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Wala si ajabu, maana hata shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ninyi ambao mnapenda sana kuwakimbilia wachungaji na watumishi, hamjamuuliza Mungu huyu mtu mnakimbilia ni mtu gani? Hamjamuuliza Mungu mtu mnazungumza naye ni mtu gani? Mnasikia kwamba hata shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa sasa tuna manabii wengi wa uongo, tuna walimu wengi wa uongo. Kumujua yule ambaye anamtumikia Ibilisi ni ngumu sana. Kumujua yule ambaye ni wa Mungu na yule si wa Mungu ni vigumu sana. Na ndiyo maana ni ya maana sana kila mtu kusoma neno la Mungu kama yeye mwenyewe.
Na ndio maana ni ya maana sana kuuliza Mungu mbele ya kufanya kitu chochote, mbele ya kumwendea mtumishi yeyote, mbele ya kumwendea nabii yeyote, mbele ya kumwendea askofu yeyote, mbele ya kumwendea apostle yeyote, mbele ya kumwendea yule yeyote ambaye anaitwa mtumishi. Uliza Mungu kwanza, ni mapenzi yako? Kwa sababu unaweza kutana na yule ambaye ameisha kujigeuza kama malaika wa nuru, na unapoingia tu kwenye kanisa lake ama kwenye madhabahu ama kwenye mikutano yao au kwenye mkutano wake, unakamatika na nguvu za kishetani. Ndio maana Mungu anataka kila mtu asome neno, kwa sababu unaposoma neno utajua jinsi ya kutembea katika dunia hii. Siseme hivi ili kuonekane wale ambao wataanza kuwafikiriako watumishi wa Mungu mabaya ama kuanza kukimbia watumishi wenu. Siseme hivyo, hapana. Nataka muwaombee wale ambao munaona wana shida mbalimbali, kwa sababu kuna wale watumishi ambao ni wapagani na hawana uchawi na hawako manabii za uongo na si walimu wa uongo. Wale mnaweza kuwaombea. Lakini Mungu akiwaonyesha vitu vibaya juu ya watumishi fulani, msiwakaribie. Na ndio maana nataka kila mtu kusoma neno na kila mtu kuwa mwombaji. Usitake wakuombee tu, bali na wewe jiombee. Unaweza kuombewa na unaweza kujiombea. Yote yanawezekana, lakini kwanza we mwenyewe soma na uombe. Wakati unahitaji msaada wa nje, ndiyo unakubaliwa, unaweza kuomba msaada ya nje, unaomba pamoja na wengine, na wakati unaomba na wengine si mbaya, ni mzuri, unaweza kuomba na wengine. Lakini kumbuka ya kwamba wala si ajabu, maana hata shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Tusipokuwa na silaha zote za Mungu, zile ambazo zinatusaidia kupinga hila za shetani, kwa maana sisi hatupigane na damu na nyama, bali tunapigana na falme na mamlaka, tena na juu ya wakuu wa giza lenye tunaishi nalo, na tena juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni kusema tunazungukwa juu, kuna majeshi ya mapepo huko, huko chini tunaishi na falme wa giza, wafalme na mamlaka, na wote ni wakuu wa giza, wanatumika na ulimwengu wa giza. Sasa tusiposoma neno la Mungu hatuwezi kuweza kitu lolote. Kwa sababu wakati tunasoma neno la Mungu na tunaomba kufuatana neno la Mungu, tunaonekana Tuko washindi.
Katika jina la Yesu Kristo, hakuna kile ambacho macho
Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako
kitabu cha 10 mstari wa 3 hadi omba ukipigana vita, kwa sababu
haitafanikiwa. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
hata kama tukiwa katika dunia hii
Nawe utautata kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao kutoka kwa Mungu, asema Bwana. Watumishi wa Bwana, hakuna silaha ambayo inaweza kuinuka juu yao iweze kufanikiwa. Lakini pia watumishi wa Bwana wao watautata kila ulimi utakaoinuka juu yao na kuhukumu. Wana uwezo watumishi wa Mungu
zinaangusha ngome,
kuharibu uwezo wote wa ule adui, kulaani nguvu zote za ule mwovu. Wanapewa mamlaka yote. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unamtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, tumia uweza wote huu ambao tunapewa, kwa sababu hakuna silaha yote ambayo inaweza kuinuka juu yako.
jinua juu yake hawatafika mahali.
Yale ambayo yanaleta mwanadamu ama mtumishi wa Mungu
Mabaya itaanguka juu yao katika jina la Yesu Kristo.
kurudi nyuma sana
Ninyi nyote mnaonitakia
ni kutotembea na Mungu na ni kutofuata yale Mungu anayoyazungumza.
Mlizotuma kwangu
Wakati haufuati vizuri yale Mungu anayoyazungumza, kuna wakati unatembea, unaenda, unapita njia, unapita njia ile Mungu alikuwa anataka upite ndani. Kumbuka wana wa Israeli walizunguka zunguka fasi moja miaka 40 ama miaka 40. Na hiyo mfano si yao wenyewe, hiyo mfano
hata ikiwa ni usiku au mchana, Mungu uko
ni yao na watu wengine ambao wanafanana na wao.
katika giza,
Wakati wote hautaki Mungu akuongoze, wakati wote hautaki kuongozwa, unataka kujiongoza mwenyewe.
wewe hauko tena ndani ya giza,
Mara nyingi hujikuta ukizunguka, unarudi hapo, naenda unarudi hapo, naenda unarudi hapo, naenda unarudi hapo, mwaka inapita 1, 2, 10, 20, huko tunazunguka zunguka. Lakini kumbuka uko unapoteza muda wako. Shimama upigane vita ya kweli. Shimama na Mungu uone miujiza yake. Shimama na Mungu uone gisi atatumika pamoja na wewe kwa nguvu za moto. Na adui yeyote ambaye atakuja mbele zako atakutana wewe ni moto, kwa sababu watumishi wa Mungu ni mioto.
Adui akaonekana ndani wamwangamize katika jina la Yesu Kristo.
Basi
Angalie pia mahali pote
naachia hapa kwanza kwa leo, lakini nawaombea wote ambao wanalala,
Soma kitabu cha Yeremia
Mungu aweze kuwalinda. Wale ambao wako macho, Mungu awalinde.
12, katika jina
Nguvu za Mungu Baba zitumike kwa wana wake.
kwamba Mungu ndiye saidia, yeye wakati wa vita. Waambia
Mungu aponye wagonjwa. Mungu Baba naye muomba uponye wagonjwa. Mungu Baba yangu, uponye wagonjwa wapone. Wale ambao wako na shida mbalimbali za kiroho waungame dhambi zao na warudilie. Wale ambao wanaokungojea ukutane nao. Wale ambao wanapita katika majaribu uwape nguvu.
Wale ambao wana mahitaji Baba Mungu ya jibu, na wale ambao wanataka kujua zaidi neno la Mungu, wape Roho wako Mtakatifu waongoze, waweze kukujua zaidi na watembee pamoja na wewe.
Karibu wote wanaoshiriki ujue ya kwamba Mungu anafanya yake, kwa sababu yake Mungu ambie
Amina.